Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, ninayo furaha kubwa kusimama hapa kuongea na Jumuiya ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Kama Jumuiya ya Chuo Kikuu Dodoma hatuna budi kufanya kazi kwa bidii na kwa ushirikiano kwa kutambua mchango wa kila mfanyakazi kuanzia mdogo hadi mkubwa. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, kazi kubwa ya Chuo Kikuu ni kufundisha, kufanya utafiti na ubunifu, lakini pia kutoa huduma za jamii. Ninatambua kwamba kwenye eneo la ufundishaji chuo chetu cha Dodoma kinafanya vizuri, lakini kwenye eneo la utafiti na ubunifu na pia katika kutoa huduma za kijamii, taarifa nilizo nazo hatuko vizuri sana. Naelewa changamoto zilizopo ikiwa ni pamoja na uhaba wa wanataaluma, lakini ni lazima tuongeze bidii kwa pamoja kuhakikisha chuo chetu kinakuwa kinara katika masuala ya utafiti na ubunifu na pia katika kutoa huduma za jamii hapa nchini, lakini pia kwingineko katika bara la Afrika na dunia kwa ujumla. Uwezo tunao na nia hiyo tunayo pia. Hivyo hatuna budi kuongeza juhudi zaidi katika eneo hili. Mambo haya yatakuwa ya kipaumbele katika kipindi changu cha uongozi. Ninaomba tushirikiane kwa pamoja na ninaamini tutafika. Aidha, suala la ubora wa taaluma na shughuli zingine za chuo zitatiliwa mkazo katika kipindi changu cha uongozi. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, ninatambua kwamba chuo bado kina changamoto ya kukamilika kwa majengo kwa baadhi ya ndaki. Ninatambua pia mtangulizi wangu alikuwa akifuatilia ahadi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kumalizia ujenzi wa ndaki mbili, yaani ndaki ya sayansi asilia na ndaki ya hisabati pamoja na ndaki ya sayansi ya ardhi. Nipende kuwahakikishia kwamba tutaendelea kufuatilia ahadi hii katika kuhakikisha kwamba ndaki hizi zinajengwa na kuwa na kama zingine. Taarifiwa pia kuna changamoto ya uhaba wa nyumba za wafanyakazi ambayo imeendelea kufanyiwa kazi. Katika kipindi cha uongozi wangu tutajitahidi kushughulikia swala hili na kuhakikisha kwamba linapatiwa ufumbuzi. Habari nilizo nazo ni kwamba hata viongozi hawana nyumba. Kwa hiyo hili tunalo, tutalishughulikia ili angalau kila mmoja wetu aweze kukaa mahali pazuri na kufanya kazi vizuri.
Nina hakika kabisa kwamba nimeteua uongozi wa UDOM ambao utaendeleza kazi nzuri na ya ajabu iliyofanywa na Vice Chancellor na deputy zake wawili waanzilishi wa chuo hiki. Nina hakika wataendeleza hiyo kazi vizuri. Ushauri wangu ni kwamba marehemu Profesa Mwabofu alikwishaanza kuweka maandalizi ya wapi kurekebisha na kwa namna gani. Nitaomba mwafuatilie kwa karibu sana. Maneno mawili tu, matatu. La kwanza ni washukuru hawa walioongoza hiki chuo katika kipindi cha mpito hii miezi miwili mitatu. Profesa Mdoe amesema alikuwa anakosa usingizi. Mwenyekiti wa council anasema naye vile vile alikuwa anakosa usingizi. Mimi niwaambieni wala sikukosa usingizi, lakini maswali yalikuwa hayaishi. Kuuliza lini nitapata orodha, lini nitapata orodha ya search committee. Lakini nawashukuru sana hao walioshikilia hizi nafasi tangu kuondoka kwa Profesa Mwabofu na kupitia mpito huu wa wiki chache hizi zilizopita. Shukrani za pekee kwa Profesa ambaye sasa anakwenda kukamata Chuo Kikuu cha Mbeya. Asante sana Profesa Mwabofu. Hilo la kwanza. La pili, nimesikiliza hotuba yako sana Vice Chancellor, nzuri kweli kweli, imenipa matumaini makubwa unapoanza hii kazi hapa UDOM. Nilipoanza kazi na baraza langu la mawaziri kwa mara ya kwanza tulipokutana, niliwaambia nyinyi msifikirie sifa au magari mtakayopewa, bendera mtakayopepea huko mikoani.
Nikaambia mimi nawaona nyinyi sawasawa na paratroopers. You are paratroopers. Mmelend kazi mara moja. Kwa hivi huo ndio ushauri wangu. Mmelend, najua mmelend jana, lakini paratroopers, anzeni kazi mara moja. La pili vile vile, katika uongozi wangu wa mawaziri nilikuwa natilia mkazo sana sana, na maneno hayo ameshatanguliza mmoja wenu aliyezungumza hapo, uwazi na ukweli. Uwazi na ukweli. Uwazi na kweli unakuliberate sana sana, kwa sababu inaondoa hofu. Hakuna hofu kwa sababu ni mwazi na mkweli. Hakuna fitna kwa sababu ni mwazi na mkweli. Lakini sio hivyo tu, mkiwa wazi na ukweli mnaweza kuwa na mazungumzo mazuri yenye tija na mnaweza kushikamana kuleta malengo mliojiwekea. Kwa hivi sio tu hakuna makundi, lakini kama jumuiya, community ya UDOM, nahimiza uwazi na ukweli. Ulikuwa msingi mkubwa wa mafanikio ya miaka 10 ya